Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة. سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. Baada ya kumshukuru Alhaq Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujumuisha tena katika siku hii tukufu ya Ijumaa katika nyumba miongoni mwa nyumba zake, tukiwa tunaendeleza silsila ya aya za Qur'ani zenye ujumbe mzito, na Qur'ani yote ina ujumbe mzito. Na baada ya kuzungumzia katika Juma lililopita fama dhannukum birabbil alamin, katika Juma yetu ya leo tutakuwa na aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hijr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia inna kafainaka almustahzi'in. Inna, hakika yetu sisi, kafainak, tumekutosheleza, almustahzi'in, wale wenye kukufanyia istihza na wale wenye kukufanyia sukhria. Kwa nini aya hii katika wiki hii? Kwa nini tukachagua aya hii katika wiki hii? Ni kwa sababu ya yale matokeo ambayo kwamba ni yenye kuhuzunisha yaliyotokea katika wiki iliyopita. Pengine wengi ukiwauliza ni tokeo lipi ambalo kwamba limetokea la kuhuzunisha hivi karibuni ama katika masiku yaliyopita, wengine unaweza kushangazwa na majibu yao. Mwingine anaweza kukwambia tokeo la kuhuzunisha lililotokea hivi karibuni ni Barcelona kufungwa 8. Na mwingine akakwambia habari ya kuhuzunisha ni habari za Messi kutaka kutoka Barcelona. Sababu sisi umma ambao kwamba tumefungamana na machezo sana, hamu yetu yote iko katika michezo. Lakini tokeo ambalo kwamba ni lenye kuhuzunisha sana lililotokea ni kuwa gazeti chafu la Ufaransa lile ambalo kwamba limetangulia kabla ya hapo kuweka michoro na kuinasibisha na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lilirudia kitendo hicho tena katika wiki iliyopita, Charlie Hebdo. Katika mwaka 2005 moja katika magazeti ya Denmark yaliweka vikatuni kama hivyo. Mwaka uliofuatia 2006 gazeti hili hili la Ufaransa na magazeti mengine ya nchi tofauti tofauti za Europe wakaeka nao. Ikawa ni tabia yenye kuendelea mpaka ilipofika mwaka wa 2015 jengo la gazeti lile la Faransa likavamiwa na vijana wawili wenye hamasa wakawapiga na kufyatulia risasi watu 12. Baada ya tukio kama hilo kwa wiki mbili, gazeti hili la Ufaransa likasema hatutaweka tena vikatuni kumhusu mtume wa Uislamu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Leo baada ya miaka mitano wamerudia tena. Mulisema hamweki, mbona mnarudia tena? Wanaweka chini ya kichwa kinachosema hatuta give up, hatutafanya istislam. Yani huu ndio mtizamo wetu na ndio usawa katika muono wetu, kwa hivyo hatutarudi nyuma, tutaendelea kueneza. Wamerudia tena. Nini haswa ambalo kwamba linasomwa katika tukio kama hili? Ni kunayo katika kitendo kama hichi kiovu na kichafu. Kwa nini wanafanya hivi? Tafsiri zimekuwa ni nyingi katika kulifasiri hili tukio la kurudia kueneza hivi vikatuni katika gazeti lao. Wengine wamelifungamanisha na siasa, kwa sababu kura zimekaribia baada ya mwaka na miezi kadhaa katika nchi ya Ufaransa, na kule kama tunavyojua vyama, katika vyama ambavyo kwamba vinataka uongozi ni al-yaminul mutatarrif, wale ambao kwamba wanapiga vita dini ya Kiislamu na wanapiga vita wageni ambao kwamba wako katika nchi yao. Wengine wamelifungamanisha na uchumi, kwa sababu moja katika viongozi wa magazeti haya alipoulizwa kwa nini mnarudia kufanya hili, akasema ili tuuze kiwango kikubwa zaidi. Kwa hivyo malengo ya kiuchumi. Wengine alipoulizwa mmoja katika wakubwa wa magazeti, na swali hili ameulizwa na mmoja katika mashehe zetu, yani si maneno ya kunukuliwa, ni maneno ya uhakika. Aliambiwa kwa nini nyinyi mnafanya hili la kumkosea Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumchora? Akasema twataka kutoa kadasa katika ama kwa Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tunataka kutoa ule utukufu ambao kwamba watu wanao na wanaoitakidi kwa mtu kama huyu. Tunataka umchukulie ni mtu tu kama mtu wa kawaida. Allah, ingekuwa ni wewe sasa ungempokonya, lakini hakupewa na wewe. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yaj'alu risalata, atuambia alhaqu katika Al-Qur'an Al-Karim. Allah yeye anajua wapi anaweka risala yake, nani anamchagua kuwa mtume. Yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, yeye ndo anayeumba anachokitaka na kuchagua. Anapomchagua fulani kuwa ni mtume, basi ni chaguo lake yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si mimi na wewe tunaochagua nani tumuinue nani tumteremshe. Na ikiwa ni mtume sallallahu alayhi wasallam ameinuliwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, wa dhikrak, anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumekuinua ama tumekuinua utajo wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo alomweka daraja ya juu katika viumbe vyote. Hakuna kiumbe aliyekuwa bora kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na hakuna kiumbe aliyopewa daraja ya juu kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Anapokea al-Imam al-Baihaqi kutoka kwa Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha, anasema Qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliniambia. Qala li Jibril alayhi salam, kwa Jibril amemwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, qallabtu mashariqa al-ardi wa magharibaha falam ara rajulan afdala min Muhammad. Sema nimegeuka mashariki ya ardhi na magharibi yake, sijaona kiumbe bora kuliko Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ikiwa ni utukufu wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, aliompa utukufu kama huyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aje yeye na waje mabilioni mfano wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam utukufu hawawezi kumpokonya. Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahi, wataka kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa midomo yao. Wallahu mutimmu nuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitimiza nuru yake. Lau watakusanyika watu wa ulimwengu mzima fi sa'idin wahid, katika kawanja moja kubwa sana, watu wote wakusanyike pale, waamue wote watainua vichwa vyao kuvielekeza mbinguni, walipulizie jua ili walizime. Wanaweza kulizima? Watu wote wa ulimwenguni waseme watalipulizia jua kwa pamoja, walizime ama waizime nuru yake, wanaweza kufanya hilo? La, wallah, hawezi kufanya. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam namna watakavyofanya, wanazidi kumuinua daraja. Kila wanavyomtweza, kila wanavyomkosea heshima, ndo anazidi kupanda daraja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mmoja alipiga mfano akasema ni kama mpira. Ule mpira ukiupiga kidogo unainuka kiasi, lakini kila ukitumia nguvu zaidi kuupiga na chini, ndo unazidi kwenda juu, ndo unazidi kumuinua salawatu rabbi wasalamuhu alaihi. Hawakuwa mfano wao kama yule nzi, nzi mdogo dhaifu anatua katika mti wa mtende. Alipotaka kuruka anamwambia tamassaki ayatuha nakhla fa inni anki, hebu jizuie ewe mtende, mimi nataka kuruka sasa. Nzi ametua katika mtende, alipotaka kuruka anamwambia mtende, jizuie, kita mizizi yako kwa uzuri katika ardhi, mimi nataka kuruka. Allah, yani wewe nzi utautetemesha mtende? Amwambia sikukuhisi ulipotua, nitakuhisi ukiruka. Ikiwa kuna mshindo katika kutua, sio katika,
Ikiwa kuna mshindo basi ni katika kutua, sio katika kuruka. Ulipotua sikukuhisi, nitakuhisi ukiruka.
nitakuhisi ukiruka.
Ndio mfano wa
Mfano wa hao mabwana ambao kwamba wanajaribu kumtweza Bwana Mtume Muhammad, wanajaribu kumkosea heshima Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Na hili halikuanza leo, ni adawa ambao kwamba ni kadima haditha, ni uadui wa zamani ambao kwamba unaendelea mpaka sasa. Sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika huu ulimwengu. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinn yuhi ba'dhuhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum wama yaftarun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatuambia kitambo katika Al-Qur'an al-Karim, wakadhalika ja'alna likulli nabii aduwan, tumejalia kwa kila nabii kuna adui. Tena maadui wenyewe ni shayatin al-insi wal jinni, ni mashaitani wa kijini na wa kibinadamu ambao vita Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kutoka akianza da'wa yake Mtume sallallahu alayhi wasallam alipigwa vita. Akiwa katika haram anaswali, anakuja sallallahu alayhi wasallam najasa na uchafu wa ngamia, akiwa amemsujudia Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mtume huyu huyu ambaye kwamba alipokwenda Taif, Banu Thaqif waliwatoa vijana na wenda wazimu wakampiga mawe mpaka miguu yake ikaroa damu, salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Mtume huyu uadui alokuwa nao Maka uliendelea mpaka alipofika Madina, ukawa ni uadui wa ndani, wanafiki wanampiga vita. La in raja'na ila almadinati la yukhrijanna al'azzu minha al'adhal. Hakuyasema hayo Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Tukirudi Madina, yule Aziz atamtoa aliyekuwa dhalili, akikusudia dhalili ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na Azizi ni yeye. Akapigwa vita na wanafiki, akapigwa vita na Mayahudi, akapigwa vita na kila sampuli ya watu. Aliposimama katika Jabalu Safa akawakusanya Makureshi, Akiwapa da'wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kueleza kwa mimi ni muonyaji kwenu, Abu Jahal alisema tabban laka ya Muhammad. Swali ni kuwa leo Abu Jahal yuko wapi? Uqba ibn Abi Mu'ayt, Abu Lahab yuko wapi? Abdullah ibn Ubay ibn Salul yuko wapi? Wako wapi wote waliopiga vita Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Na utaji wa Mtume uko wapi? Da'wa ya Mtume leo imefika wapi? Tunakaribia bilioni 2 katika ulimwengu leo Waislamu. Inna kafainaka almustahzi'in. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua ahadi kuwa atamtetea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndo atakayemtosheleza kutokamana na vitimbi vya wenye kumkosea heshima na vitimbi vya wenye kumfanyia sukhuria. Rudi katika Al-Qur'an Al-Karim, mwangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akieleza habari za mitume waliokuwa kabla yake. Kila mtume alikuwa akijitetea. Sayyidina Nuh alayhi salam anaambiwa na kaumu yake, inna lanaraka fi dalalin mubin. Ona, anajitetea mwenyewe, anasema ya qaumi laysa bi dalala, enyi watu wangu mimi siko katika upotevu, walakinni rasulun min rabbil alamin, lakini mimi ni mtume kutoka kwa mlezi wa walimwengu, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwangalie Sayyiduna Hud alayhi salam, wanamwambia innaka fi safaha, tutakuwa katika ujinga wewe. Akijitetea mwenyewe Sayyiduna Hud akisema ya qaumi laysa bi safaha walakinni rasulun min rabbil alamin, enyi watu wangu mimi siko katika ujinga, sina ujinga mimi, lakini ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyiduna Musa alayhi salam alipokosewa na Firauni akaambiwa wa inni la adhunnuka ya Musa mashura, mimi nadhania Musa wewe umerogwa, umefanyiwa uchawi. Alijitetea mwenyewe Sayyiduna Musa akamwambia wa inni la adhunnuka ya Firaunu mathbura, na mimi nadhani Firauni wewe umepokonywa, umenyimwa baraka na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja katika mitume wa Mwenyezi Mungu alikuwa akijitetea anapokosewa. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala alichukua ahadi ya kumtetea, sema inna kafainaka almustahzi'in, sisi ndio tutakutosheleza hawa wanaokufanyia istihzai. Na fi'lan yeye ndo alikuwa akimtetea kila wakimkosea. Swali muita mwendazimu, innaka la majnun. Qur'ani imesajili hilo. Mwenyezi Mungu anamtetea, anateremsha wahi, amwambia ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, hujakuwa majnun, hujakuwa mwendazimu. Wala muita ni kahin, wakamuita ni shair, wakamuita ni mganga, wakamuita ni mtungaji mashairi. Wama huwa biqauli shair wama huwa biqauli kahin. Wakamwambia lasta mursala, wewe si mtumi, hujatumilizwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anateremsha aya, innaka laminal mursalin, wewe ni katika mitume. Anamtetea mwenyewe Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Ahadi ya naka almustahzi'in. Angalia waliposema Muhammad umekwisha, watoto wake wa kiume wote washakufa, hata kuwa na kizazi katika huu ulimwengu. Butira Muhammad. Mwenyezi Mungu anateremsha wahi, inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupa wewe Kauthar. Na katika maana ya Kauthar kama walivyotaja mufassirina, kizazi kikubwa chenye watoto wengi. Leo watoto kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mamilioni katika ulimwengu. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Yuko wapi aliyosema butira Muhammad, utajo wa Muhammad umekatika? Inna shani'aka, yule anayekuchukia wewe, huwa al-abtar, yeye ndo alokatika kizazi. Leo kiwapi kizazi cha Abu Jahl? Kiwapi kizazi cha Abu Lahab? Kiwapi kizazi cha Uqba? Kiwapi kizazi cha Ubay? Kiwapi kizazi cha Al-Walid? Wako wapi wote hao? Angalia na kizazi sallallahu alaihi wasallam kiko wapi? Inna shani'aka huwa al-abtar. Waliposema inna shaytana Muhammadin qad qala, hakika shaitani wa Muhammad ashamkata, ashawachana naye, hamji tena. Akikusudiwa Sayyiduna Jibril alayhi salam. Angalia mpaka Sayyiduna Jibril anakosoa heshima, anaitwa shaitani.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anateremsha wahi, wadduha wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala. Na katika riwaya ama katika kiraa ma wada'aka bila tashdidi, yani ko hajakuacha Mola wako Subhanahu wa Ta'ala wala hajakukasirikia. Wanasema sio inna shaitana Muhammadin qad qala, basi Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ma wadda'aka rabbuka wama qala. Inateremka wahi kumtetea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alipotoka mke wa Abu Sufyan akienda kumtukana Mtume sallallahu alayhi wasallama, ama kutaka kumtukana, anamwambia mudhammaman asaina ama abaina, mudhammam sisi tumemaasi na dini yake tumeikataa. Akikusudia mudhammam nani? Mtume. Lakini anashindwa kutamka jina lake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaigeuza ulimi wake, anaugeuza na kuzigeuza ndimi zao zishindwe kutamka jina la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanapotaka kumkosea heshima. Mtume awaambia masahaba zake, atarauna kaifa sarafa Allahu anni sabba Quraish wa la'nihim, mnaona namna gani Mwenyezi Mungu ananiepushia matusi ya Makureishi na laana zao. Yadhumuna mudhammama wa yal'anuna mudhammama wa ana ismi Muhammad. Asema wao wanamlani mudhammam, wanamtusi mudhammam, mimi siitwi mudhammam, mimi naitwa Muhammad. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na alivyomtetea mtume wake mpaka zigeuza ndimi zao zikashindwa kulitaja jina lake Mtume sallallahu alaihi wasallam wanapomkosea heshima. Inna kafainaka almustahziin, hakika sisi tunakutosheleza wale wenye kukufanyia istihzai. Kwa hivyo hii ni adawa ama huu ni uadui wa kitambo, haukuanza leo. Lakini wa idha arada Allahu nashra fadilatin tuwiyat ataha laha lisana hasudi laula ishti'alu an-nari fima jawarat ma kana yu'raf tiba arfi al-udi. Asema mshairi wa idha arada Allahu nashra fadilat, Mwenyezi Mungu akitaka kueneza utukufu, tuwiyat laha lisana hasudi. Mwenyezi Mungu hatumii nguvu nyingi, Mwenyezi Mungu hutumia ulimi wa hasidi tu. Ule ulimi wake ndo ukawa sababu ya kujulikana utukufu wa jambo kama lile. Akatoka hasidi, akatemka mwenye kuchora akachora, mwenye kuandika akaandika, akazidi kupata daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi, akidhani anampiga vita Mtume, anapiga vita Uislamu, kumbe anazidi kuutangaza. Leo Faransa Waislamu wakaribia milioni 10, na wana wasiwasi miaka ya mbele huko watageuka watu asilimia kubwa wa Waislamu. Ndio wasiwasi mkubwa. Lakini ndio bishara iliyotaja Mwenyezi Mungu, raaita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana hikma katika kila, hata lile ambalo kwamba mimi na wewe tunalitizama kuwa ni ovu, ni jambo ambalo kwamba ni la batil. Naam, ni la batil kwa mtizamo wetu, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni haki. Leo ukiulizwa kuchorwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kukosewa heshima ni haki ama ni batil, utasema nini? Batil, sio? Lakini kwa mtizamo wa Mwenyezi Mungu ni haki. Kwa mtizamo wa Mwenyezi Mungu ni haki. Tupige mfano, rudi katika Al-Qur'an Al-Karim. Mtume sallallahu alaihi wasallam kutolewa Makka, mji wao, ni haki ama ni batil? Makureshi kumtoa Mtume Makka ni haki ama ni batil? Sote tutaona ni batil. Lakini Mwenyezi Mungu anasema nini katika Al-Qur'an Al-Karim? Kama akhrajaka rabbuka min baitika bilhaq, kama alivyokutoa Mola wako katika nyumba yako kwa haki. Ilikuwa ni haki kwa Mwenyezi Mungu, ilikuwa ndo sababu ya kupanuka daula ya Kiislamu. Kwa hivyo hili pia kwa Mwenyezi Mungu ni haki, kwa sababu lau angetaka wasingefanya. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jin yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufa al-qawli ghurura. Mwenyezi Mungu asema walau shaa rabbuka ma fa'alu, Mola wako angetaka wasingelifanya. Kwani Mwenyezi Mungu alikuwa ashindwa kufanya ule mkono uparalyze wenye kuchora? Kwani Mwenyezi Mungu alikuwa kuna kitu chenye kumshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hakuna. Alikuwa anaweza kummaliza haswa akamtoa roho kabla ya kuchora. Alikuwa anaweza kufanya lolote na lisitokee. Walau shaa rabbuka ma fa'alu, lau Mwenyezi Mungu angetaka lisingefanyika, wasingelifanya. Ina maana Mwenyezi Mungu ametaka. Mwenyezi Mungu ana hikma ndani yake, ni kuwa watamchora, Wakishamchora watu watajiuliza, wale wasiomjua Mtume, kwa sababu mimi na wewe kama Waislamu tumekuwa na taksiri, tumekuwa na mapungufu katika kufikisha, tumekuwa na mapungufu katika kuwajuza wasiokuwa Waislamu nani Rasulullah, ni zipi akhlaki zake, ni zipi sunan zake. Tumekuwa na mapungufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameona mapungufu kwetu sisi, amechukua njia nyingine. Mwache akosewe heshima, ama anawachwa anakosewa heshima, lakini wanarudi watu baadaye wanajiuliza, nani huyu haswa? Mbona watu wanashughulika naye sana mpaka kufika kiwango hichi? Ni mtu sampuli gani kwani? Wanasoma sera Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanapata hakika ni kinyume na yale yaliyochorwa, alafu moja kwa moja wanaingia katika Uislamu. Fa idha arada Allahu nashra fadilatin tuli sana hasudi. Kwa hivyo watachora, lakini watakavyovichora vote ni uchafu wa vioo vyao vichafu katika nyoyo zao. Walimwona wapi Rasulullah mpaka wamchore? Ili uchore kitu ni uwe una picha yake, una tasawuri yake. Wapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mpaka wamchore? Hawajamuona. Kwa hivyo wanachokichora ni auham, ni fikra mbovu ambazo kwamba zipo katika vichwa vyao, zipo katika nyoyo zao. Ama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni ashraful khalq, ndio kiumbe kibora sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Nini jukumu langu mimi na wewe ndugu yangu Muislamu yanapotokea mambo kama haya? Yanapotokea kama haya, lazima tugutuke, turudi nyuma, tuangalie wapi tumekosea, ni mapungufu gani ambayo kwamba tuko nayo, tuanze kujipamba nayo. Leo kabla ya kukasirika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akosewa heshima, achorwa, jiulize mimi na wewe tujiulize, tu Mtume tumeambiwa lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, muna kiigizo chema kwa Mtume. Mimi na wewe tunaishi kimtumi, ndio kiigizo chetu. Leo kwa nini kijana wa Kiislamu anaitwa Muhammad, lakini ukirudi katika Facebook user yake imeandikwa Trezeguet, jina la Kifaransa? Wale wanaomchora na kumkosea heshima ndo mtu anajiita kwa jina lao. Vipi uwe na jina zuri kama hilo ujiite jina lao? Jiulize ndugu yangu, namna unavyonyoa nywele zako ni namna alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama, ama ni namna wanavyonyoa wachezaji wa huko huko wanaomchora Mtume sallallahu alaihi wasallama? Jiulize mavazi yako, unavaa alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama ama unavaa kama wanavyofanya wao? Sasa ikiwa tumeridhia sisi kuishi wanavyotaka wao, tunasema wanamkosea Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaanza sisi kwanza. Lazima kupatikane muqataa fikiria, lazima tuwakate kimawazo yale mawazo yao na fikra zao wanazozitaka kuzitabikisha katika ulimwengu wetu wa Kiislamu, tuzikate hizo kwanza, tuishi alivyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam, tushikamane na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tueneze sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila ulimwengu. Lakini leo sisi wenyewe hatuijui sera ya Mtume, tutaifikia wengine? Wallahi, rudi katika mitandao ya kijamii uangalie baadhi ya klipu zinazozungushwa, wanaulizwa vijana wa Kiislamu, tena katika nchi hizo za Kiarabu ambazo kwamba Waislamu ni wengi, kijana, nani mtume aliyekuja baada? Anataja mwingine Musa, mwingine Isa, hajui kamwe kama Mtume Muhammad ni mtume wa mwisho. Taja nasaba ya mtume japo majina matatu, Muhammad ameishia, hajui anaitwa nani. Hajui hata mmoja. Watoto wa mtume hajui lolote kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, al-asharatul mubasharuna bil janna, wale masahaba 10 waliobashiriwa pepo unawajua? Hajui hata mmoja. Lakini njoo muulize listi ya timu ya mpira, atakutajia paka waliokaa kwenye benchi kule. Sera sallallahu hatuijui. Vijana player wa mipira, sera za waimbaji, sera za wanatamthilia kuliko kujua sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tutamnusuru vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa hali yetu ni hii? Kwa hivyo turudi nyuma, tutambue sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile tuwafundishe watoto wetu na vijana wetu kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima tutie mahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika nyoyo zao. Sayyidina Umar alikuwa akisema, allimu auladakum mahabbata rasulillah, Wafundisheni watoto wenu kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Leo waliojaa katika vifua vya watoto wetu na nyoyo zao ni wachezaji wa mipira na waimbaji. Tunataka mtoto akikulia aliyejaa katika kifua chake ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo tumnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa njia zote. Tusikubali ndugu zangu, nikimaliza, tusikubali kushindwa na mbwa. Anataja al-Imam Ibn Hajar katika Ad-Durarul Kamina, asema mmoja katika viongozi wa Mongolia alikusanya viongozi wa kidini na wako hao Mongolia. Asema katika mazungumzo pale kuna mmoja akaanza kumkosea Mtume sallallahu alaihi wasallam adabu na kutoa maneno ya kumtusi. Basi kuna mbwa pale akamrukia, akamng'ata. Maaskari wakamuondoa yule mbwa. Bahati yake mara ya kwanza alipoambiwa amemkosea Mtume Muhammad, mbwa akakurukia, asema hakunirukia, ameniona na muashiria, akaona nataka kumdhuru, ndio maana akarudi tena kumtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara ya pili akamshika shingo yake mpaka akafa. Mbwa anamtetea Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam na kumnusuru. Mimi na wewe ambao kwamba twadai ni wafuasi wake, ni wapenzi wake dini, kila yule mwenye kwa lugha zote za ulimwenguni, kila mmoja ajaribu kueneza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nini unachoshare katika Facebook yako? Nini unachoweka katika Instagram yako? Je, kwa nini huwi na silsila ambayo kwamba utaweka hadithi ya Mtume, khuluq katika akhlaq za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lugha ile ambayo kwamba watu wakapata kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam katika huu ulimwengu. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Alhamdulillahi rabbil alamin.